DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Napenda kutumia nafasi hii kulipongeza shirika la Sightsavers pamoja na washirika wake muhimu kwenye mradi huu ambao ni Yoido, Swauta, TAS na Dolased kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita kupitia miradi yake, hususan miradi ya uwezeshaji kiuchumi kwa watu wenye ulemavu. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania inakadiriwa kuwa na idadi ya watu wapatao milioni 61.7, na tunapoongelea leo hii tukiwa mwaka 2024 karibu tunamaliza, kwa mujibu wa extrapolation ya ile sensa tunafikia sasa hivi kuwa karibu milioni 68 na kitu. Kwa hiyo tumeshaongezeka, manake kuna growth rate ya 3.7 hivi. Kwa hiyo tunapoongelea leo tunaongelea Watanzania wanaofikia kwenye milioni 68, ambapo kiwango cha ulemavu kwenye watu wenye umri wa miaka 7 na zaidi ni asilimia 11.2. Hii ina maana kwamba idadi kubwa ya watu wenye ulemavu wanahitaji msaada na fursa zaidi ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii, kwani wana constitute karibu asilimia 11.2 ya Watanzania wenye umri wa miaka 7 na zaidi. Pia mtakubaliana nami kwamba kundi hili lililolengwa na mradi huu linakabiliwa na changamoto nyingi sana, ikiwemo kuachwa nyuma katika mambo mengi, kwani mara nyingi wao wenyewe au jamii huwaona kama hawana uwezo wa kushindania fursa zinazojitokeza, na hii inatokana na ukweli kwamba watu wenye ulemavu wengi sana katika kundi hili bado hawajaweza kuzifikia fursa hizi kwa usawa. Hivyo basi, lengo la mradi huu ni wazi na muhimu sana, na kama tulivyoelezwa kwamba lengo hasa ni kuwawezesha wanawake na wanaume wakiwemo vijana wenye ulemavu kupata ujuzi unaohitajika ili kupata ajira ya kuajiriwa au kujiajiri katika sekta binafsi. Nimearifiwa pia kuwa mafunzo kadhaa yametolewa na wadau kwa walengwa wa mradi na kwamba mafunzo hayo yamewapa ujuzi muhimu wa namna ya kutafuta ajira pamoja na mbinu na maarifa ya kibiashara na ujasiriamali ili kuwasaidia sio tu kuanzisha bali kukuza biashara zenu. Tupo hapa leo kwa tukio rasmi la kukabidhi vifaa muhimu vilivyotolewa na shirika la Sightsavers, huku Yoido ikiwa na jukumu la kuratibu zoezi hili. Vifaa hivi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 35 vitagawiwa kwa washiriki 46 wenye ulemavu waliopo katika mkoa wa Dar es Salaam na wengine mkoani Singida. Tuchukue fursa hii kama serikali ya mkoa kuwashukuru kwa dhati kabisa Sightsavers na wadau wake wote niliowataja hapo mwanzo kwa kufanya hili liwezekane. Na tunafurahia kuona jinsi rasilimali hizi zitakavyowasaidia walengwa katika kujenga biashara na maisha endelevu. Kazi walioifanya Sightsavers ni kutekeleza jukumu la serikali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, Sightsavers mmetekeleza jukumu lenu kama wadau, kama Watanzania, kama Watanzania ambao wanao uchungu, lakini vile vile Wanathamini uwapo wa kundi hili la walemavu katika nchi yetu kama ni mojawapo ya makundi ambayo yanastahili kuishi kama wanavyoishi Watanzania wengine, lakini pia yana uwezo wa kuweza kuzalisha na kuisaidia nchi kuweza kusonga mbele kama ambavyo Watanzania wengine wanafanya hivyo. Tunawashukuru sana kwa hili. Mbali na kuwaunga mkono wale wanaojiajiri pamoja na wale waliohitaji vifaa saidizi, wadau pia wamebainisha kuna kundi la vijana zaidi ya 120 wahitimu wa fani mbalimbali kutoka vyuo na taasisi za elimu hapa nchini ambao wamepatiwa mafunzo na ujuzi wa masuala ya kazi kupitia mradi huu huu. Napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa waajiri wote wa sekta binafsi na za umma walioko Dar es Salaam na hata nje ya mkoa kushirikiana na Sightsavers na wadau wake ili kutoa nafasi za kazi pamoja na fursa za mafunzo kwa vitendo kwa wahitimu hawa wenye ulemavu walio na sifa za kuajiriwa katika maeneo yao ya kazi. Ndugu washiriki, nimejulisha kuwa mnamo tarehe 4 Novemba mwaka 2023 Sightsavers na Yoido walizindua Yoido Connect Portal, jukwaa ambalo linaunganisha waajiri na wahitimu wenye ulemavu. Yoido Connect Portal ni chombo muhimu sana kwa waajiri ambao wanataka kutekeleza matakwa ya sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, hususan kile kifungu cha 31 ambacho kinawataka waajiri wenye wafanyakazi 20 au zaidi kuhakikisha kuwa angalau 3% ya wafanyakazi wao ni watu wenye ulemavu. Kupitia jukwaa hili, waajiri sasa wana njia rahisi ya kuwafikia wahitimu wenye ulemavu ambao wana sifa ili kutimiza matakwa haya muhimu ya sheria. Kupitia nafasi hii basi, nitoe rai vile vile kwa wale vijana ambao tayari wameshajiunga na hii Yoido Connect Portal, lakini vile vile na wale ambao pia wameshapata ajira kupitia portal hii, wajitahidi sana kuweza kuwahimiza wenzao ambao bado hawajaweza kupata fursa hii, lakini tayari wana ujasiriamali wa aina fulani, waweze nao kujiunga ili azma ya kufikia hii 3% iweze kufanikika katika nchi yetu.
Kutokana na tafiti chache ambazo tumezifanya awali kabla ya kuanza utekelezaji, ambapo tuliona pamoja na kwamba tunao watu wenye ulemavu wa kutosha katika nchi yetu, lakini tunawaona wengi sana bado hawako katika shughuli kuu za uzalishaji mali. Kwa hiyo mradi ukajikita katika kuangalia fursa zilizoko, lakini pia katika kuangalia sekta kuu ambazo zinawaajiri watu wenye ulemavu. Hivyo basi tukaja na mradi huu kuchochea kuongezeka kwa ushiriki wao katika uzalishaji mali, lakini pia katika uboreshaji wa maisha yao na maisha ya jamii, ili pia wawe sehemu ya uchangiaji uchumi wa taifa. Mradi unalenga makundi yote ya watu wenye ulemavu bila kubagua aina ya ulemavu, na ulikuwa ukizingatia makundi yote ambayo yako katika uzalishaji mali, kwa maana ya kwamba miaka 18 mpaka miaka 60 na hata zaidi ya 60 ikiwa bado una nguvu ya kufanya kazi, na wanawake kwa wanaume wakipewa kipaumbele zaidi watoto wa kike, kwa sababu tunatambua walikuwa wameachwa nyuma. Mradi unatekelezwa katika mikoa miwili, mkoa wa Dar es Salaam na Singida, na kwa ujumla wake katika mikoa hii miwili tulikuwa tunaangalia kufikia angalau watu 360 ambao wote ni wanawake kwa wanaume wenye ulemavu. Malengo makuu mahususi au malengo mkakati ya mradi huu, moja ilikuwa kwanza kuongeza ujuzi, ikiwa ni sehemu ambayo tumetambua ni maarifa ni jambo la msingi sana, na tumegundua watu wengi wenye ulemavu wanakosa fursa au wanakosa nafasi ya kufikia huduma au mafunzo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tukasema tuanze kwanza na mafunzo ambayo hususan yanalenga katika sekta husika ya uzalishaji mali. Mafunzo hayo ambayo tuliyatoa Kupitia mashirika ambao ni wadau wakuu watekelezaji wa mradi ambayo yameshaainishwa hapa awali Mheshimiwa, ni shirika la watu, chama cha watu wenye ulemavu chenye ualbino, chama cha watu wenye ualbino Tanzania, kwa kizungu kifupi tunaita TASI. Tunalo shirika la maendeleo na msaada wa kisheria, kwa kifupi tunaita DOLASED. Tunayo taasisi ya vijana inaitwa YODO, lakini pia tunayo Sauti ya Wanawake wenye Ulemavu Tanzania, kwa Kiswahili tunaita SWAUTA, kwa kizungu tunaita VODWATER. Hawa wote kwa pamoja, kila mtu kiangalia ana mchango mahususi. Moja, mashirika haya yanaleta tukiangalia shirika la kwanza limefocus zaidi katika kuongeza ushiriki wa wanawake katika shughuli za kiuchumi, hususan wanawake wenye ulemavu, lakini pia tumeangalia ushiriki wa vijana na hapo tukafanya kazi na YODO ambapo tunahakikisha kwamba vijana pia wanapewa fursa, hususan vijana wenye ulemavu katika shughuli za uzalishaji mali, na tunatambua vijana wengi bado ni changamoto kupata fursa, hivyo tumeongeza jitihada hizo mahususi kuwagusa vijana wenye ulemavu. Lakini pia tunalo shirika ambalo lina DOLASED, hawa wanatuletea mambo makuu mawili. Moja, social economic development, samahani nimeongea lugha ya kigeni, lakini pia inatoa misaada ya kisheria na uchechemuzi katika masuala ya kisera, kuhakikisha pia sera na miongozo ya serikali inafanyika na inatekelezeka, tukishirikiana moja kwa moja na wadau wakuu serikali, ambapo kupitia hapo tunafanya kazi na maafisa ustawi jamii ngazi ya kata, wilaya, na mkoa, na kwa level ya taifa pia tunafanya kazi pia na ofisi ya waziri mkuu. Na shughuli ya hivi karibuni ambayo tumefanya nayo kwa pamoja ni kushiriki katika mchakato mzima wa marejeo ya sera mpya ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Kama nilivyokwisha sema awali, lengo la pili la mradi huu pia ni kuwajengea uwezo ama ujasiri watu waajiri walioko katika sekta binafsi ili waweze kutoa fursa za ajira kwa watu wenye ulemavu. Tunatambua pia waajiri wengi bado hawana uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya watu wenye ulemavu, uajiriwaji na namna ya kufanya nao kazi.
Ni ombi letu sasa kama mashirika haya ambayo tunatekeleza kwa pamoja au kwa ubia mradi huu wa uwezeshi wa kiuchumi, kuwaomba serikali na wadau wengine kuweza kuona namna gani sasa hawa waliopata mitaji hii anzia ambao na yenyewe bado haitoshi, wanawezeshwa kupata mikopo mbalimbali kama na mabenki pia waweze kufanya hivyo, lakini vile vile pia wanaweza pia na wale wengine ambao hawajapata hata hiyo ya kuanzishwa, basi wapewe kipaumbele katika, nafahamu mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri zake ni mojawapo ya mkoa wa mifano katika zile halmashauri kadhaa ambazo zimetolewa katika huu mfumo wa 442.
Wanufaika, nadhani ni vizuri sasa kama vifaa vile basi vitumike vizuri, vifaa saidizi tuweze kuvitunza viweze kukaa muda mrefu, lakini pia hivi vya biashara, vitu vya biashara basi na vyenyewe tuvitumie katika lengo ambalo limekusudiwa.
Changamoto saba ambazo kwa uhakika ndiyo changamoto zinazosababisha watu walemavu kukosa ajira hapa nchini. Changamoto namba 1 ni ubaguzi na unyanyapaaji kwa watu wenye ulemavu. Wapo baadhi ya waajiri ambao wanaona ulemavu kwanza kabla ya uwezo wa mtu mlemavu, na hivyo kumnyima kazi kwa sababu eti ni mlemavu, haoni, ni kiziwi, ni mlemavu wa viungo. Hii ni changamoto kubwa. Lakini kuna unyanyapaaji kwamba sasa huyu mlemavu ataonekanaje ofisini? Hii ni changamoto kubwa katika jamii yetu, inasababisha watu walemavu kukosa ajira na shughuli za kujiajiri. Hata wanaotoa mikopo wakiona kundi walemavu watawezaje hawa? Wana sita sita. Hii ni changamoto. Changamoto ya pili ni kwamba watu wenye ulemavu katika maendeleo ya sasa ya teknolojia ya habari na mawasiliano, walio wengi hawana maarifa na mbinu za kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kwa sasa hivi kuna ajira nyingi zinafanywa nyumbani, tunaita home based jobs au telework. Watu walemavu kwa kukosa hii teknolojia bado wanakuwa nyuma, na matangazo mengi, fursa ya taarifa nyingi zinawekwa kwenye website, tovuti mbalimbali, unakuta wengi hawapati taarifa, na wakati mwingine wakishazipata taarifa tayari muda wa kuomba kazi au shughuli hiyo umeshafungwa, kwa hiyo wanakosa hiyo fursa. Changamoto ya tatu Ni baadhi ya waajiri, na hapa ni katika sekta zote, sekta ya umma na binafsi, bado hawazingatii na kutekeleza sheria na kanuni kuhusu ajira na kazi kwa watu wenye ulemavu. Mathalan, sheria zetu za Tanzania, hasa kifungu cha 31B namba 2 cha sheria ya watu walemavu kinaelekeza kwamba waajiri wote kwa maana wa umma na binafsi wenye wafanyakazi 20 na kuendelea, 3% ni lazima wawe ni wenye ulemavu. Tujiulize, mkoa wa hapa Dar es Salaam katika wilaya zote 5 wametimiza nani takwa hili la kisheria? Ukija kuangalia bado. Sekta binafsi kuna changamoto. Kwa hiyo sheria tunayo nzuri, lakini haitekelezeki kwa sababu mila, mitizamo na kadhalika. La nne ni swala zima la kutojiamini kwa idadi ya watu wenye ulemavu. Wengi hawajiamini, wakikopeshwa kwa mathalani wanasema ni hela yetu warejeshe. Kuna taarifa nyingi, baadhi waliokopeshwa mikopo kutoka kwenye halmashauri zetu hawarejeshi.
Jina naitwa Nyamara Elisha, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam. Kikao chetu cha leo kimsingi ilikuwa ni hafla ambayo tunakabidhi kwanza vitendea kazi ambavyo watu wenye ulemavu watavitumia kama kwenye miradi yao. Wengi wana miradi lakini hawakuwa na vitendea kazi au vifaa vya kuimarishia hiyo miradi yao. Kwa mfano, kuna watu ambao labda wana maduka, wanauza vinywaji lakini hawakuwa na freezer, hawakuwa na friji kwa ajili ya hivyo vinywaji. Lakini kuna watu wana saruni lakini walikuwa wanapungukiwa baadhi ya vifaa vya saruni kwa ajili ya kuimarisha saruni zao. Kwa hiyo lakini kuna kundi la pili ambalo ni vifaa saidizi kulingana na asili ya ulemavu wa mtu. Kama mtu labda ni mlemavu wa viungo, basi wamempa wheelchair au wamempa kiti au wamempa magongo. Lakini kuna wenzetu viziwi wamepewa vile shimesikio kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kusikia. Lakini kuna wasioona wamepewa fimbo nyeupe. Kwa hiyo kila mmoja, wengine wana mahitaji, kwa mfano wanafanya biashara ya mahitaji ya nyumbani, wamepewa mchele, wamepewa maharage. Kwa hiyo ilikuwa ni hafla ambayo ilikuwa inawasaidia kupata vitu ambavyo wanaweza kwenda kuvitumia na kuimarisha biashara zao. Lakini kundi lingine ni wale ambao sasa wamepata vile vifaa ambavyo vinawasaidia kulingana na ulemavu walionao.
Naitwa Abdul Majid Mkopi, ni mtu mwenye ulemavu wa macho. Tupo hapa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wenzangu wengine, mimi nikiwa nawakilisha. Kikubwa kilichotuleta hapa sisi ni wanufaika wa mafunzo ya ujasiriamali na masuala ya job seeker. Kwa hiyo tumefikia tamati muda leo hii, na actually kile ambacho tumejifunza tunakwenda sasa kivitendo kwa ajili ya kunufaika na vitu mbalimbali ama vifaa mbalimbali saidizi ambavyo vitaenda kutusaidia katika swala zima la wajasiriamali kama katika ujasiriamali wao na wale job seeker katika masuala mazima yao ya kutafuta ajira. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine vitu mbalimbali vimegewa. Mfano kama mimi na nipo katika swala zima la uuzaji chipsi. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vinasaidia katika swala zima la hiyo biashara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wametusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi kwa kupitia mafunzo nilikuwa nina kituo kidogo kimoja cha kuuza chips, lakini kwa kutumia mafunzo haya na uwezeshaji ambao tumepata kutoka kwao, watu wa Sightsavers pamoja na Yodo na Dollar Seed, sasa hivi nimefanikiwa kufungua vituo vitatu vya kuuzia chips sehemu tofauti tofauti katika wilaya ya Kigamboni. So
Stella Rogers Kibona. Kwa siku ya leo nimefurahi sana. Tukio hili ni zuri kwangu kwa sababu kwanza linatusaidia kiuchumi hasa kwa watu wenye ujasiriamali pia na majobsika. Mmoja wapo ni mimi jobsika. Kwa hiyo naishukuru serikali izidi kutusapoti pia na taasisi mbalimbali inaenda kutusaidia kiuchumi, kutufanikisha katika mahitaji yetu.